Giza la dunia lafifia sasa, nuru ya mfalme yatokea juu. Yesu anarudi kwa wingu jeupe, kuja kuwakomboa, kuja kuwakomboa watoto wake duniani. Giza la dunia lafifia sasa, nuru ya mfalme yatokea juu. Yesu anarudi kwa wingu jeupe, kuja kuwakomboa, kuja kuwakomboa watoto wake duniani. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele. Parapanda ya Bwana itaita, wafu watasimama kwa ushindi, wateule wote wataitwa juu kuingia mbinguni, kuingia mbinguni, kurithi uzima milele. Parapanda ya Bwana itaita, wafu watasimama kwa ushindi, wateule wote wataitwa juu kuingia mbinguni, kuingia mbinguni, kurithi uzima milele. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele. Tumaini letu ni kurudi kwake Yesu Kristo, tutamlaki angani kwa furaha, tukimwona uso wake, atatukaribisha mbinguni, nasi tutakwenda huko tukaishi naye Mwokozi milele na milele.
Asante sana kwaya ya Zanzibar Central kwa kutubariki na wimbo huo, na hongereni kwa kuvuka maji kutoka katika visiwa vya Unguja hadi kufika katika eneo hili la Njombe. Mungu awabariki.
Katika eneo linaloitwa Mapilinga pale Misungwi, watu wanaendelea kubarikiwa na matangazo haya, lakini pia wanaendelea kupatiwa huduma za afya.
Kanisa Kabuhoro, mtaa wa Capri Point, karani wa kanisa anasema wanatupata kwa uzuri sana.
Katika eneo linaloitwa Rwamishenye pale Bukoba wanaendelea kubarikiwa na matangazo haya, eneo la sokoni. Mungu awabariki sana. Na sasa tunaenda kubarikiwa na kwaya ya vijana Idunda.
Imani ile ya wazee wa zamani imetoweka, imani isiyo na mashaka, imani ya Ibrahimu kamwe hauwezi pata ushirika mbinguni bila imani na matendo mema, unahangaika bure. Imani ile ya wazee wa zamani imetoweka, imani isiyo na mashaka, imani ya Ibrahimu kamwe hauwezi pata ushirika mbinguni bila imani na matendo mema, unahangaika bure. Siri ya imani iko wazi rafiki, kwa maana atakueleza. Bartimayo ana ushuhuda, matokeo ya imani. Ulizia habari za mtumishi Enoka, kwa imani alipandishwa, Sara ikapata mtoto uzeeni, Ibrahimu naye alishuhudia. Siri ya imani iko wazi rafiki, kwa maana atakueleza. Bartimayo ana ushuhuda, matokeo ya imani. Ulizia habari za mtumishi Enoka, kwa imani alipandishwa, Sara ikapata mtoto uzeeni, Ibrahimu naye alishuhudia.
Sara ikapata mtoto uzeeni, Ibrahimu naye alishuhudia. Siri ya imani iko wazi rafiki, mama Hana atakueleza. Bartimayo ana ushuhuda, matokeo ya imani. Ulizia habari za mtumishi Enoka, kwa imani alipandishwa, Sara ikapata mtoto uzeeni, Ibrahimu naye alishuhudia.
Asante sana kwaya ya vijana Idunda kwa kutubariki na wimbo mzuri, na nisome ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetumwa hapa na msikilizaji pamoja na mtazamaji. Anasema katika kituo cha soko la Omari wafanyabiashara wameketi wakitazama na kufuatilia matangazo haya ya Tumaini Lenye Baraka.
Safari ya imani imejawa vikwazo vingi, kila siku majaribu yanazidi kuongezeka. Wanadamu safarini wachangia kukatisha tamaa, hata wale marafiki uliowategemea nao watakutenga. Vikwazo navyo ni vingi, majaribu yanatuzunguka, shetani atupiga vita. Ee Yesu, tushike mkono, twaamini hakika siku moja tutaonana na Yesu, tupumzike kwa yote masumbufu ya dunia. Sisi sote ni ndugu katika pendo lake ye Mwokozi wetu, na wote tumo safarini, twatazamia kufika mbinguni. Tuombeane safarini, tusichoke, tusikate tamaa. Kwa upendo na imani na kwa msaada
Asante sana Samuel Gilia kwa kutubariki na wimbo mzuri, na tunatamatisha kipindi cha uimbaji sehemu ya kwanza.
Naam, katika kipindi cha uimbaji sehemu ya pili tutabarikiwa na kwaya Zanzibar Central Choir. Mara baada ya hapo tutakuwa na kwaya vijana Idunda, kisha tutakuwa na Samuel Gilia kutokea pale Iringa, kisha tutakuwa na Upendo Kwaya kutokea hapa Njombe.
Na mara baada ya kipindi kizuri cha uimbaji sehemu ya pili, tutapata nafasi ya kusikiliza somo la afya, na leo Daktari Daniel Magomele atakuwa na somo zuri linalosema kuzungumza na daktari hospitalini.
Naam, nami nikukumbushe kwamba hapo Jumamosi saa 7:30 mchana tutakuwa na huduma ya kutoa damu salama, na hivyo watu wa damu salama watakuwa hapa kwa ajili ya kuchukua damu hizo. Hivyo ikiwa wewe ni mdau wa wale ambao wanatoa damu, basi unakaribishwa sana kuweza kujiunga na huduma hiyo ili watu wengine wakaweze kufikiwa na hilo likawe tumaini lenye baraka kwa watu wengine ambao wana uhitaji wa damu.
Basi barikiwa na kipindi cha uimbaji sehemu ya pili, na Mungu akubariki. Endelea kumwalika rafiki yako ajumuike pamoja nasi katika matangazo haya.
Amen.
Wakaletwa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akajibu akisema, acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao, ni wao wote. Wakaletwa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akajibu akisema, acheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao, ni wao wote. Iwe ni kama watoto wadogo wachezao pamoja kwa furaha, mvumiliane nanyi mpendane, tena mkihurumiana, ndipo mtaweza kuingia ule wa mbinguni. Iwe ni kama watoto wadogo wachezao pamoja kwa furaha, mvumiliane nanyi mpendane, tena mkihurumiana, ndipo mtaweza kuingia ule wa mbinguni.
Enyi wafuasi wake Yesu Kristo,
Badilikeni mkanyenyekeane na kutumikiana. Ndugu, imetupasa sisi Wakristo wote tulioitwa naye kusameheana makosa yetu na kuchukuliana mizigo. Mbingu zahitaji wanyenyekevu waliojawa na upendo kama watoto wadogo.
Enyi wafuasi wake Yesu Kristo,
Badilikeni mkanyenyekeane na kutumikiana. Ndugu, imetupasa sisi Wakristo wote tulioitwa naye kusameheana makosa yetu na kuchukuliana mizigo. Mbingu zahitaji wanyenyekevu waliojawa na upendo kama watoto wadogo. Iwe ni kama watoto wadogo wachezao pamoja kwa furaha, mvumiliane nanyi mpendane, tena mkihurumiana, ndipo mtaweza
Naam, tunazidi kubarikiwa hapa. Ni kushukuru wewe ambaye unazidi kutuma jumbe. Huyu anasema taarifa, ubatizo jumla watu 5 wamebatizwa, ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Igawa Mbarali Mbeya, na wana kituo barabara ya Sinai. Na huyu anasema kanisa la Ilongero Singida, mwinjilisti Samueli Oga, kituo kiko stendi, watu 30 hadi 40 kila siku, na watu 3 wamejitoa na watu wengine wanafuatilia hata kama wamekaa mbali. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa. Ikiwa sasa tunaenda kubarikiwa na kwaya ya vijana Idunda kutokea hapa Njombe.
Ni jambo lililo wazi sana ya kuwa wale wajenzi wa mnara wa Babeli walikuwa na umoja, umoja usiofaa kabisa. Shinikizo kubwa lilichipuka kutoka kwenye uasi dhidi ya Mungu Mwenyezi, mawazo mabaya. Wakazi wa tambarare ya Shinari waliusimamisha ufalme wao kwa kusudi la kujitukuza nafsi zao. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mkanganyiko wa mawazo ya kidini na nadharia potofu yameongezeka, sayari imeporomoka, kimaadili tumeshapotea. Washauri hawana kazi tena, kwa maana wameshindwa kutambua mawazo ya Mungu, hawana maarifa, wao wanatafakari ubatili, huku kazi ya Mungu imesimama. Tutaponaje tusipotubu dhambi zetu? Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya. Mungu si Athumani, kawadhibiti kwa njia yake mwenyewe. Mungu akawachanganya, akabadilisha lugha, wote wakakosa mwelekeo. Tafakari wangefanikiwa, nguvu yao kubwa ingeongoza kwenye ukengeufu, tusingepata haki, pangezinduliwa dini mpya.
Asante sana kwaya ya vijana Idunda kutoka hapa Njombe kwa wimbo huo. Anasema kutoka Nyanza Adventist Secondary School, zaidi ya wanafunzi 500 kila siku wanafuatilia matangazo haya na tayari watu 43 wamejitoa kwa ubatizo.
Na mtazamaji na msikilizaji, endelea kubarikiwa. Na sasa tunaenda kubarikiwa na Samueli Gilia kutokea Mafinga, Iringa. Mungu azidi kukujuza ujumbe ambao unapatikana kutokea hapa kwenye Tumaini Lenye Baraka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Njombe mjini.
Kama mtoto nililia sana, nilikuwa mpweke mno, ndipo nilimwona Yesu. Sasa mimi ni wake. Yote amebadilika, na nimezaliwa upya. Tangu nimwone Yesu, sasa mimi ni wake. Zamani nilitanga gizani, sikuona nuru ya kweli, ndipo nilimwona Yesu. Sasa mimi ni wake. Yote amebadilika, na nimezaliwa upya. Tangu nilimwona Yesu, sasa mimi ni wake. Yote amebadilika, na nimezaliwa upya. Tangu nimwone Yesu, sasa mimi ni wake.
Tangu nimwone Yesu, sasa mimi ni wake.
Msikilizaji na mtazamaji, endelea kubarikiwa. Na sasa mara tu baada ya Upendo Kwaya ambao sasa wanapanda jukwani, tutakuwa na kipindi kizuri, kipindi cha afya, na somo la leo linasema kuzungumza na daktari hospitali. Kuzungumza na daktari hospitali. Tafadhali endelea kubaki nasi, nawe usibanduke, ili uweze kukutana na tumaini lenye baraka, lakini tumaini kwa afya yako.
Nilikuwa mdhambi niliyepotea, giza lake shetani lilinizunguka, pendo lake Mwokozi likanitafuta.
Limeniweka huru kutembea nuruni, limeniweka huru kutembea nuruni. Niimbe pendo lake, pendo lisilo mwisho, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Niimbe pendo lake, pendo lisilo mwisho, lililonitafuta ingawa sikumpenda.
Simo tena gizani, ni nuruni mwake,